Kichwa cha somo letu ni baraka. Nitasema kuhusu baraka, na huu ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameniletea usiku kwamba niseme na wewe, kisha nitamke baraka kwako, kisha nikubariki katika ibada hii. Kwa hiyo andika baraka, na nitapenda kuzungumzia mambo 8 kuhusu baraka. Mambo 8 kuhusu baraka. Jambo la kwanza ni kwamba baraka ni jambo lenye umuhimu wa kipekee katika maisha ya mtu. Baraka ni jambo lenye umuhimu wa kipekee sana katika maisha ya mtu, na umuhimu wake unatokana na ukweli kwamba baraka ndiyo itakayoamua maisha yako yote. Yaani baraka ndiyo inayoamua utasitawi na kufanikiwa na kuishi maisha ya namna gani huko duniani. Yaani baraka ndiyo ambayo itaamua kwenye kile unachofanya utafanikiwa ama hutafanikiwa. Baraka ndiyo inayoamua. Baraka inaamua utasitawi ama hutasitawi. Baraka ndiyo inayoamua. Baraka ndiyo inaamua utadumu ama hutadumu. Baraka ndiyo inayoamua. Na baraka hiyo hiyo ndio itakayoamua utaenda mbali kiasi gani katika maisha yako, kwenye eneo lolote la maisha yako. Kwa sababu hiyo, baraka ni kitu cha msingi kuliko kawaida. Na tunapoendelea na hili somo, utagundua ya kwamba baba zetu wa imani walifahamu nini maana ya baraka, na kwa hiyo walitafuta baraka kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Nikisema baba zetu, na maana Ibrahim, Isaka, Yakobo. Hata kama ni mtu wa dini gani, ukienda kwa wenzetu wa Islam wanaamini katika Ibrahim, katika Yakobo na katika Isaka. Wanaamini. Ukienda kwa Buddha, watu wa dini za Mashariki ya Kati, Buddha, Hinduism, wote wanaamini katika Ibrahim, wanaamini katika Isaka, wanaamini katika Yakobo. Sasa hao wote chanzo chao ni Ibrahim, Isaka, Yakobo. Sasa hao waasisi walijua nini maana ya baraka, na kwa hiyo waling'ang'ana sana kupata baraka. Yesu Kristo atusaidie. Sasa jambo la kwanza ni kwamba baraka ni jambo la msingi na muhimu. Baraka ni nini? Baraka ni nini? Baraka ni upendeleo, ni upendeleo wa kipekee, special favor. Ni upendeleo wa kipekee, upendeleo maalum, upendeleo maalum unaowekwa juu ya mtu. Zingatia hilo neno, unaowekwa juu ya mtu. Ni upendeleo maalum wa kipekee unaowekwa juu ya mtu. Na pale mwisho nitakueleza vyanzo vikuu vitatu vya hizo baraka. Ni upendeleo maalum wa kipekee unaowekwa juu ya mtu. Maana yake unawekwa kama kofia, unawekwa kama vazi, lakini unawekwa juu ya mtu. Upendeleo maalum wa kipekee unaowekwa juu ya mtu. Ili nini? Ili kumfanya aishi maisha mema. Hiyo ni moja. Ili kumfanya aishi maisha mema. Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavokujia. Yanamjiaga mtu, yanamfataga mtu ambaye anatembea na baraka, anaishi na baraka, anakaa na baraka. Ndivyo mema yatakavokujia.
Maanake ukifanya biashara yatakufuata. Ukifanya kazi ofisini yatakufuata. Ukienda gerezani kama Yusufu yatakufuata tu. Maana yake mtu aliyebarikiwa hata kama atafungua kakibanda, mwisho wa siku itakuwa ni supermarket kubwa sana. Ataanza na kitu kidogo sana. Mtu ambaye amebarikiwa ataanza tu na mtaji wa 100,000. Mwisho wa siku utakuta mtaji wake ni mabilioni ya pesa. Kwa nini? Baraka ni kuzidishwa. Ukianza na yani ukaanza na watoto watatu nursery au daycare ya watoto watatu, tunategemea wawe 10, 20, 30, 40, iwe nursery school, iwe primary school, iwe secondary na iwe chuo, na mwisho wa siku iwe university. Kwa nini? Baraka ni kuongezwa na kuzidishwa. Utaanza kutembea kwa miguu, utaanza baiskeli, utakwenda pikipiki, utamiliki gari, utafika kwenye ice, utakwenda kwenye coaster, utakwenda kwenye mabasi makubwa ya mikoani, na mwisho wa siku utakuwa na shirika la ndege. Kwa nini? Baraka inahusu kuzidishwa. Ukiona hauzidishi, kaa chini, jiulize kuna shida gani? Kuna shida mahali, na shida yenyewe ni upungufu wa baraka. Jambo la pili, baraka inatafutwa. Baraka inatafutwa na inagharamiwa. Baraka inatafutwa na inagharamiwa. Maisha ya baraka yanatafutwa, yanagharamiwa, hayaji hivi hivi. Kuna mfano wa kijana alikuwa anaitwa Esau na Yakobo. Walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Na baba alipotaka kuwabariki, kitabu cha Mwanzo sura 27 utakuta hiyo story. Baba alipotaka kuwabariki alitoa maagizo, akasema, chukua mata yako na podo lako na upinde wako, uende msituni ukawinde, uniletee nyama nzuri, unipikie chakula kizuri kile nikipendacho. Ile baraka haikutolewa hivi hivi. Jamani, baraka haitolewagi hivi hivi. Haitolewi hivi hivi. Ndio maana wale wazee wa Kimasai na wazee wa Kimeru, sijajua kabila lako, sijajua kabila lako. Mzee alipotaka kutoa urithi, aliandaliwaga chakula kizuri. Wanaweza wakachinja mbuzi, wanaweza wakachinja kondoo, yaani lazima kuwe na kitu fulani. Mzee akila akishiba ndo anaanza kupiga hatua kuonyesha mipaka ya shamba. Ilitakiwaga kitu fulani kitangulie. Sasa wewe unataka kubarikiwa mikono mitupu, umekosea kanuni. Nenda kaa chini, tafakari. Halo, watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nilikuwa nakwambia kwamba baraka inagharamiwa. Jambo la tatu, Mungu amejenga maisha ya mwanadamu katika msingi wa baraka. Mungu amejenga maisha ya mwanadamu katika msingi wa baraka. Yaani msingi ni baraka, foundation ni baraka. Mengine yote yatafata baadaye, kumiliki baadaye, kutawala baadaye, kutiisha baadaye. Mambo mengine yanafata baada ya baraka. Maisha mema yatafata baada ya baraka. Maisha ya amani yatafata baada ya baraka. Maisha ya ushindi yatafata baada ya baraka. Maisha ya kuinuliwa yatafata baada ya baraka. Utajiri na mali vitafata baada ya baraka. Ndio maana kitabu cha Mithali 10:22, Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kinachotajirisha ni baraka ya Bwana. Kuna maandiko mengi, Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28 sasa Mungu akawabarikia. Unaona, mwanadamu anapoumbwa tu, kitu kinachofuata ni baraka.
Ilibidi wabarikiwe, maana ile baraka ndiyo ingewabeba maisha yao yote. Ile baraka ingeleta uzao, ile baraka ingeleta mali, ile baraka ingeleta mafanikio, ile baraka ingeleta raha, ile baraka ingeleta amani, ile baraka ingeleta ushindi. Mambo yote mema yanaota, yanachipuka, yanasitawi katika udongo na msingi unaoitwa baraka. Baraka. Akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo habari ya kuzaa ingefuata baada ya baraka, mkaijaze nchi. Habari ya kuijaza nchi ingefuata baadaye, na kuitiisha. Habari ya kutiisha ingekuja baadaye. Na anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yake hayo mengine, kuzaa, kuongezeka, kutawala, kutiisha, yangefuata baada ya baraka. Naomba Mungu akubariki, maana baraka ya Bwana ikiwa juu yako utaishi maisha marefu, utaishi ukiwa na amani, utaishi ukiwa na raha. Ukiishi maisha ya baraka, chochote utakachofanya kitakuwa kimebarikiwa, na uzao wako utabarikiwa, na kazi yako itabarikiwa, na utumishi wako utabarikiwa. Kila unachohitaji cha kwanza ni baraka. Cha kwanza ni baraka. Mwanzo 5:2. Mwanzo 5:2. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Hii ni summary. Kwa neno baraka huwezi ukalitenganisha na kitu chochote anachokifanya Mungu. Neno baraka huwezi ukalitenganisha na chochote ambacho Mungu anakikusudia kusitawi, anakikusudia kufanikiwa, anakikusudia kubarikiwa. Yaani hicho lazima neno baraka linatangulia. Lakini namba 4, Mungu amelijenga taifa lake la Israeli katika msingi wa baraka. Israeli iko pale pale. Ndio wanasiasa maarufu, ndio maaskari gwiji, ndilo taifa ambalo wako kwenye jangwa, wako kwenye mchanga, ardhi ni mbaya, hali ya hewa ni mbaya. Lakini kwa taarifa yako, matunda yanayotoka Israeli utayakuta hapo Shoppers Arusha. Maziwa ya mbuzi wa Israeli utayakuta hapo, yaani utayakuta popote duniani. Wako kwenye jangwa ndio, hali ya hewa ni mbaya ndio, hakuna mvua mara kwa mara ndio, udongo ni wa kichanga ndio, ila kwa sababu ya baraka, haijalishi wataotesha kwenye mwamba, haijalishi wataotesha angani, haijalishi wataotesha chumbani, haijalishi wataotesha barabarani, maana iko baraka, wanafanikiwa. Oh, na msi Mungu nayemtumikia akufadhili, akufanikishe, akutendee mema, chochote utakachofanya kibarikiwe. Ndiyo, chochote kibarikiwe. Utasoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu akambariki Ibrahimu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hizo ndizo baraka zinawabeba Waisraeli mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Ziko kwenye hiyo Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ndiko ambako baraka za Waisraeli zilitamkwa, kwa sababu misingi ya taifa la Israeli ni katika Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ndio misingi yao. Kwa hiyo wakabarikiwa, wakatamkiwa maneno yafuatayo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mliambiwa nguvu ya maneno, na hapa pia nguvu ya maneno inafanya kazi. Nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Baba yao Ibrahim, Isaka na Yakobo walimshika Mungu, wakakaa na Mungu vizuri, wakamcha Mungu vizuri, wakamtumikia Mungu vizuri, na zile baraka zinakwenda mpaka kwa watoto na wajukuu na vitukuu. Wewe nikwambie, baraka yako itafata watoto wako, itafata kizazi chako, itafata wajukuu wako, na hata vilembe vyako, na hata wa nyumbani mwako watabarikiwa. Oh ya Masaka, Bwana akubariki na vizazi vyako na uzao wako, wakawe watu hodari, na hata wanaokusogelea, wanaokaa karibu na wewe. Ngoja nikwambie, hata atakaye kubebea mfuko, atakaye kupa maji ya kunywa, atakaye kupa sadaka yake, atakaye kupa soda yake, na abarikiwe. Hokarababa, baraka ya Bwana na iwe juu yako na kwenye mlango wa nyumba yako na kazi yako na mambo yako yote yabarikiwe, na vizazi vyako vibarikiwe. Hokarabasaka, hata maji yako ya kunywa yabarikiwe, chombo chako cha kukandia unga kibarikiwe, hata sufuria lako libarikiwe, lejiko lako libarikiwe. Wachane na nyama za shilingi 500, wachane na nyama za robo kilo, wachane na chakula cha shida. Hilo jiko lako libarikiwe. Kwenye jiko lako watapishana samaki na kuku na mbuzi na bata na sungura na vinono kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baraka ya Bwana itaandamana pamoja na wewe. Ngoja nikwambie, hata simu yako itabarikiwa. Oh shakaraba, akaunti zako zitabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa, biashara yako itabarikiwa, mikono yako itabarikiwa. Nikwambie, hata miguu yako popote itakapokanyaga, nyayo za miguu ya mtu aliyebarikiwa unapewa wewe. Ile nyumba ambayo unaishi saa hii, ambayo umepanga, utauziwa kwa jina la Yesu, tena kwa bei rahisi. Bwana atakumilikisha. Baraka ya Bwana ni kitu cha msingi sana. Jambo la tano, Mungu Yesu amejenga ufalme wake katika msingi wa baraka. Hiyo inapatikana kwenye hotuba ya mlimani, kitabu cha Mathayo sura ya 5, ya 6 na 7. Kuna maneno yanaitwaga hotuba ya mlimani. Hotuba ya mlimani, Mathayo 5, 6, 7. Ni hotuba ya mlimani ambako Yesu alitangaza na kuweka wazi kanuni za ufalme wa Mungu, sheria za ufalme wa Mungu. Akazitangaza, akazifundisha, akazifafanua kwenye Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7. Hiyo sura ya 5 kuna maneno heri, heri, heri mara 9. Blessed, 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 blessed. Heri wapole watarithi nchi. Heri wenye huzuni watafurahishwa. Heri wenye njaa na kiu watashibishwa. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Hilo neno heri kwa Kiingereza ni blessed, baraka, blessed, baraka. Kwa hiyo Yesu amejenga ufalme wake katika misingi ya baraka. Ndio maana akina Petro wakasitawi, watu ambao hawajasoma wakafanya mambo makubwa, watu ambao walikuwa ni wanyonge, ni dhaifu, wakafanya vitu vikubwa. Ukibarikiwa, hata kama huna cheti utaajirika tu. Ukibarikiwa, hakuna mtu atauliza cheti chako, maana kazi zako zitakutetea. Halo, kazi zako zitafanya nini? Zitakutetea. Utapata kazi kubwa kwa sababu una baraka. Hakuna atakaye kuuliza elimu, hakuna atakaye kuuliza cheti, ila kazi yako tu itakutetea. Jambo la sita, baraka inaamua maisha yako yatakuwaje. Baraka inaamua maisha yako yatakuwaje. Tukisema maisha, tunaweza tukaanzia hata kwenye mahusiano tu, hata elimu tu. Baraka itaamua. Baraka itaamua maisha yako yanakuwaje. Hiyo baraka itaamua. Kuanzia elimu, baraka itaamua elimu yako inakuwaje. Kwenye kazi, baraka yako itaamua unafika wapi, unakaa namna gani. Kwenye biashara, baraka ndio itakayoamua unasitawi, unafanikiwa, unainuka, unamiliki, unatawala, unatiisha. Kitakachoamua ni msingi wa baraka.
Hiyo baraka itaamua kwenye huduma utakaaje, utafika wapi, kivipi. Baraka inaamua, kwa sababu baraka ndiyo inampa mtu kibali, baraka ndiyo inampa mtu utajiri na mali na mafanikio, baraka ndiyo ambayo inamfanyia mtu apate mema katika maisha yake. Namba 7, kuna aina kuu mbili tu za maisha hapa duniani. Kuna aina kuu mbili tu za maisha kibibilia hapa duniani. Hilo ni jambo la 7. Kuna aina mbili za maisha. Namba 1 ni maisha ya laana, namba 2 ni maisha ya baraka. Yaani wanadamu wanaishi aina mbili tu za maisha. Aidha amebarikiwa au amelaaniwa. Nitakusomea maandiko. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14 na wa 20. Okay, anasema hivi kwanza mstari wa 14. Lakini neno hili karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. 15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordan uimiliki. Nazishuhudiza mbingu. Mstari wa 17, 19 uko wazi sana. 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako. 20, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kuna maisha ya baraka yanaandamana na uzima, yanaandamana na maisha marefu. Kuna maisha ya laana yanaandamana na mauti na kushindwa na kufeli na kuangamia. Aina ni mbili tu. Ni vizuri ukiokoka na ukayajua haya, tafuta uzima, tafuta baraka, tafuta baraka. Maana ukishapata baraka umepata uzima. Ukishapata baraka umepata maisha marefu. Ukishapata baraka umepata kusitawi na kufanikiwa na kumiliki na kuzidishwa. Hiyo ndio mema yanayokufuata. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa kuna maisha ya baraka na maisha ya laana, ni taasisi mbili tu, ni mafungu mawili tu. Inatakiwa ifike mahali, ifike wapi? Mahali unasimama na hiki kitabu, tena unaenda kwenye maombi kwa hasira kabisa, tena unakunja na uso. Mimi ninakuruhusu. Mimi nafanyaje? Ambao Mungu, hivi hili ni neno lako. Hili neno lako imeandikwa kwenye Zaburi. Ehe, nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala mzao wake kifanyaje? Mbona jana umeomba unga? Na ni mshirika wa Sumari. Halo, unafika mahali unasema Mungu, imeandikwa hamtakopa mtakopesha. Mbona kwenye kikoba wananidai mpaka wananisuta? Na kuruhusu eti. Yakobo alifika mahali akang'ang'ana na Mungu, akashikana mieleka, akasema sikuachi usiponibariki. Lazima kieleweke. Haiwezekani nampenda mbinti mrembo mwenye mwanya na nywele za Kisomali, alafu nikampenda ni mweupe, amekaa mkao fulani, alafu usiku nafungiwa mbuzi kwenye gunia. Haiwezekani. Bwana asifiwe.
Haiwezekani baraka ya Bwana. Mimi natumika kwa watu kwa akina Laban, nachunga mbuzi mchana, jua linaniishia, nateseka, naumia. Haiwezekani. Wewe Mungu unayetawala mbingu na nchi, haiweze. Ikifika hapo mikesha hapa tutapata viti, shida ya viti tu. Unajua kuna Wakristo fulani hivi sio ni hawajui sheria za Mungu wao. Hiki kitabu kina ahadi maelfu maelfu maelfu. Kristo atusaidie. Kuna ahadi za kuishi maisha marefu, kuna ahadi za kumiliki, kuna ahadi za kutawala, kuna ahadi za kufanikiwa, kuna ahadi kwamba kila alitendalo litafanikiwa. Ukiuza mchanga utafanikiwa, ukiuza udongo utafanikiwa, ukiuza maji utafanikiwa, ukiuza karanga unafanikiwa, ukiuza vocha unafanikiwa, yaani chochote. Sasa wewe mbona biashara yako haifanikiwi? Nataka nikubariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikubariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuanzia sasa nataka ukae juu. Kuanzia sasa nataka ukae juu. Kuanzia sasa nataka ukae juu. Nataka shida ziondoke kwenye maisha yako. Tabu ziondoke kwenye maisha yako. Mateso yaondoke kwenye maisha yako. Magonjwa yaondoke kwenye maisha yako. Unafika mahali unasema magonjwa, umepotea njia. Magonjwa umefanyaje? Umepotea njia. Kwa nini? Kitabu kitakatifu kina ahadi za uzima na uponyaji na baraka na miujiza. Ukiomba utapata. Hata leo pokea uponyaji, pokea neema, pokea baraka, pokea msaada. Okarabasaka, magonjwa yaondoke kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako. Hizo kensa zikauke, vidonda vihame, uvimbe ondoke, matatizo yaondoke, na Bwana hakubariki. Pokea baraka ya afya njema. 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 Pokea baraka ya nguvu tele. Pokea baraka ya ushindi. Pokea baraka ya kiuchumi. Pokea baraka ya utajiri na mali. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Okakabosaka. Iko baraka, iko baraka ni full package. Watu waliobarikiwa ni watu wanao chochote atakachofanya kitafanikiwa. Kwa mujibu wa neno la Mungu katika Zaburi ya kwanza, heri wasioketi barazani pa wenye mizaha, heri ambaye asiyekwenda kwenye shauri la wasio wake, heri ambaye haketi kwenye baraza ya mizaha. Mstari wa 3 anasema, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila utakalotenda lifanikiwe. Nataka mahali hapa wainuke watu ambao watamiliki masheli. Nataka wainuke watu ambao watamiliki vyuo. Nataka wainuke watu ambao watamiliki makampuni. Nataka wainuke watu ambao watamiliki magari, hata ndege, hata viwanda, kwa jina la Yesu. Bwana akupe kumiliki na kutawala, akupe kuongezeka sana kwa jina la Yesu Kristo.